Akizindua duka hilo leo, Waziri Mkuu amesema duka hilo litaendelea kuboresha huduma za upatikanaji wa dawa kwa gharama nafuu katika hospitali, vituo vya afya na zahanati katika wilaya ya Ruangwa pamoja na mikoa na wilaya za jirani.
Duka hili litahudumia hospitali, zahanati na vituo vya afya 516 kutoka mikoa hii. Na kwa nini limejengwa hapa? Hapa ndio katikati ya Liwale, Kilwa, Lindi yenyewe, Mtwara mpaka Tunduru. Kwa hiyo tutarajie kuwapokea madaktari kutoka Tunduru wakifuata dawa hapa, Liwale watafuata dawa hapa, Kilwa watafuata dawa hapa, Mtwara na hospitali zao zote watakuwa wanapata dawa kutoka Ruangwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja, lakini faraja kubwa zaidi ni pale ambapo sasa hospitali yetu hii ya wilaya, zahanati zetu vijijini zitakuwa na dawa wakati wote. Na kama ambavyo mkurugenzi amesema, madaktari sasa kule kwenye zahanati watafute kisingizio kingine. Dawa zitakuwa zinapatikana wakati wote, kwa sababu dawa sasa zinapatikana kwenye duka letu hili hapa. Lakini faraja kubwa zaidi ni pale ambako dawa sasa tunazipata kwa bei nafuu.
Duka hilo ni la sita kufunguliwa tangu Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli alipotoa agizo kwa MSD kufungua duka la dawa ndani ya hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo mengine yako katika mikoa ya Mwanza, Sekou Toure, Arusha, Mount Meru, Mbeya karibu na hospitali ya mkoa na Geita hospitali ya wilaya Chato. Mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu alisema kuanzishwa kwa duka hilo kutaongeza upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwa gharama nafuu, hivyo kuondoa usumbufu kwa wagonjwa kwenda kuzitafuta kwa bei kubwa.
Mwaka huu wa fedha ulioanza Januari, ambazo fedha serikali ya Mheshimiwa Magufuli na wewe kama kiongozi mkuu wa bungeni mmezipitisha kutoka bilioni 29 kwenda bilioni 251. Ni maajabu hayajawahi kutokea. Kwa hiyo sisi sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafute visingizio vingine. Maana visingizio ilikuwa ni fedha, fedha. Fedha mmetupatia, sasa tumeingia kazini, tumesha andaa mikataba kwa wazalishaji, wananchi wa Tanzania watapata dawa.